السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya mfungo saba. Ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa siha njema, kwa kutupa afia kufika masiku kama haya. Ndugu zangu, kuna maneno ambayo kwamba watu huambiana, ima maneno hayo kwa kusifiana au kwa kukashifiana. Yani wakawa watu wanawakashifu wengine au wengine wanawasifu wengine. Aweza mtu akamwambia mwenzake kwa namna alivyomuona, akasema yule ni mtu mwema, nimemuona labda yuenda kiswali msikitini akirudi kwake nyumbani, nimemuona labda siku za kufunga za sunna yuwafunga, umemuona labda kila jambo zuri ambalo walijua katika dini ukamuona nalo yule mtu, ukasema yule ni mtu mwema. Na kinyume chake, mara nyingine waweza kumuona mtu ana maovu, ukamwambia au ukasema yule ni mtu mwovu. Au mara nyingine mtu aweza kumsifu mtu kulingamana namna anavyompenda, kwa kuwa yumpenda, yale maovu yake ikawa hayaoni, akamuona ni mwema. Na mara nyingine mtu akamkashifu mwingine kwa kuwa yuamtukia, ikawa mtu amtia mwenzake illa, sio kwamba ana illa, lakini kwa sababu hampendi, akasema yule ni mtu muovu. Basi leo ndugu yangu Muislamu, na ujumbe ambao nataka nijipe nafsi yangu, nijiulize nafsi yangu, niiambie nafsi yangu, kisha niwaambie nanyi mnaonisikiliza. Tujiulize sote kwa jumla, kisha tuzungumze hili jambo. Mtu muovu haswa ni nani? Je, mtu muovu ni yule ambaye kwamba sisi tutamsifu na uovu hata kama hana uovu? Au mtu muovu ni yule ambaye kwamba tutamuona yuwafanya maovu wazi tukamsifu na sifa ya uovu kwa namna anavyoyafanya maovu? Uislamu umetueleza nini na vipi tutamjua kwamba huyu ni mtu muovu? Kwa lugha ya Kiarabu mtu muovu alfasiq, na uovu alfisqu, wengi alfusaqu au alfasiqun. Nani mtu muovu ndugu yangu Muislamu? Kabla ya kuingia kumtambua muovu ni nani, uovu ni nini, ili tukishaujua uovu ni kitu gani, ndiyo tumuangalie sasa mwenye hicho kitu cha uovu ni nani, tumtambue mwenye uovu. Alfisqu, kilma cha alfisq, nani muovu? Uovu ni nini? Fi lughati, asema katika lugha, alkhuruju ani taa. Alfisqu huwa alkhuruju ani taa, kutoka mtu katika taa akawa yuenda kinyume na namna anavyofaa awe. Hicho kitendo cha mtu kutoka katika taa ndiyo uovu. Wa ani din, mtu kutoka kuiata dini. Wa anil istiqama, na mtu kutoka akaacha msimamo aliyokuwa afaa kusimama nao. Kwa hiyo tunapomuona mtu amejipamba na kitendo cha kutoka katika taa, hicho kitendo cha kutoka katika taa ni uovu. Tunapomuona mtu ametoka katika dini, misingi ya dini ameitoka, kitendo cha kutoka katika misingi ya dini ni uovu. Na mtu unapomuona ametoka kwenye misimamo ambayo kwamba afaa awe nayo, kitendo hicho chafasiriwa katika lugha kwamba ni alfisqu, ni uovu. Wenye kufasiri wengine wakasema alfisqu hu uovu, ama kilma cha alfisq, khuruju shay'in min shay, kitu kutokamana na kitu, ala wajhi alifsad, kutoka kitu kutoka kwenye kitu kingine, lakini kwa ndia ya kuharibu. Fi lughati itaitwa ni alfisqu, ni uovu. Mathalan, mfano asema fasaqa rutabu, tende zimetoka. Maana yake idha kharaja an qishrihi, pale tende zinapotoka kwenye maganda yake tutasema fasaqa rutabu, zimetoka, zimepasuka, zikaharibika. Qala al-Imamu Shaukani, mmoja katika wanazuoni wa Kiislamu asema al-Imamu Shaukani, huwa al-khuruju an at-ta'a, fisqu ni kutoka mtu katika taa, wa tajawuzu al-hadd, na mtu kupita ile mipaka, bil ma'siyati, kwa kuasi. Umetoka katika taa ukapita mipaka ulioekewa ukaivuka, lakini wakati waivuka ile mipaka umevuka kwa kuasi. Hukuvuka kwa kuteleza, hukuvuka kwa kusahau, hukuvuka kwa kuwa hujui, umevuka kwa kuwa waasi. Hiyo pia itaambiwa ni alfisqu, ni uovu huo.
Na kilma cha alfisq katika baadhi ya aya yaweza kuja kwa maana ya alkufr, ukafiri. Alfisqu katika baadhi ya aya kwenye Qur'ani yaweza kuja kwa maana ya adh-dhulmu, kwamba ni dhulma, kulingamana na namna aya itakavyokuwa ipo na kinachoeleza katika aya hiyo. Kutoka katika taa. Ikiwa fisqu ni kutoka kwenye taa, ndio utamuona Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kumzungumzia Ibilisi, aya tuliyotangulia kuisoma, Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam, kumbuka Mola wako alipowaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, wakasujudu wote, illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi, kana minal jinn, Ibilisi alikuwa tokamana na majini, fafasaka an amri rabbi, ay kharaja an ta'ati, alitoka kutokamana na taa ya kumtii Mola wake. Kharaja an ta'ati llah, alitoka kwenye taa ya kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fafasaqa, Mwenyezi Mungu asema fafasaqa an amri rabbi, akatoka ile amri yeye hakuifuata, akawa kando. Basi Mola asema afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni, hivi kweli mtamfanya Ibilisi na kizazi chake ndiyo wanusura, ndiyo marafiki, ndiyo wendani wenu, mkamuacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huu uovu ni sampuli ngapi ndugu zangu? Anwa'ul fisqi, sampuli za uovu. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Al-Imam Ibn Taymiyyah asema innal fisqa, hakika uovu, taratan, mara nyingine, yakunu bitarki alfaraid, huja kwa kuata yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekufaradhishia uyafanye. Yani wewe umeata yale ambayo kwamba wafaa kuyafanya, huja ikawa ni uovu huo. Wataratan yakunu bifi'li almuharramat, na mara nyingine huja kwa kufanya yale uliyoharamishiwa kuyafanya. Kwa hiyo alfisqu nawaani, tutasema kwamba uovu ni sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, uovu unakuja kwa kuata ulichoambiwa ufanye. Sampuli ya pili ya uovu huja kwa kufanya ulichoambiwa usifanye, imma bitarki alfaraid au bifi'li almuharramat, ima kwa kuata yale Mola aliyokwambia uyafanye, au kwa kufanya yale ambayo kwamba Mola amekwambia usiyafanye. Sampuli hizi mbili ni uovu huo. Kwa hiyo pale unapoata faradhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ujue ni uovu huo, na pale unapofanya Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba amekwambia usifanye ni uovu. Sampuli ya kwanza ya mtu muovu ni yupi? Mtu mwenye kutukua maneno huku kuyapeleka huku, tongelezi, fatani. Mtu huyu Qur'ani imemuita ni muovu. Uyatukue maneno kwa jirani huyu uyapeleke kwa jirani mwingine, uyatukue maneno kwa ndugu huyu uyapeleke kwa ndugu mwingine, uyatukue kwa imamu uyapeleke kwa mwalimu, uyatukue kwa mwadhini uyapeleke kwa mwenye kutawadha. Yani wewe kazi yako ni kugurisha gurisha maneno, pikipiki posta, wewe kutoa vitu hapa kupeleka kwengine. Qur'ani, mtu mwenye sampuli hiyo, mtu mwenye sifa hizo, imemuita huyu ni mtu muovu. Qur'ani ikasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, anapowajilieni fasiq, mtu muovu na habari, fatabayyanu, zibainisheni, manake zitafuteni ukweli ulipo. Nini? Kwa sababu gani? Antusibu qauman bijahala, Waweza ukaja ukamdhuru mtu kwa kujingikiwa, kwa ujinga, ikawa hakufaa kudhuriwa, lakini kwa maneno na fitna ambazo kwamba amezieneza yule mfitinishaji akadhurika, ambaye kwamba hafai kudhurika. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha mkapambaukiwa baada ya kuwa mshafanya mlioyafanya, baada ya kuelewa ule ukweli namna ulivyokuwa, mtu akaanza kujuta akisema ya laiti sikufanya. Kwa hiyo mtu anayegurisha maneno, mtongelezaji, mfitinishaji, huyu ameitwa na Qur'ani kwamba ni mtu muovu. Yule bwana alipita sokoni. Zamani watu wanauzwa watumwa. Akipita sokoni asikia kijana hunadiwa auzwa. Mwenye kumuuza amsifu, asema huyu mfanyikazi mzuri, yani amsifu kwamba pate bei, yuko kazini. Lakini akasema kwamba huyu ana sifa ya kuwa ni namam, ni mtongelezaji. Yule bwana akaona sifa hii ni sifa toto, sifa ndogo, ikiwa aweza kufanya kazi, hata ni mtwae hii sifa ya utongelezaji twaweza kuivumilia nyumbani. Kwa hiyo akamnunua ule kijana, akaenda naye mpaka nyumbani, akakaa naye pale kwa masiku, mpaka yule kijana akawa amemzoea yule bwana wake na amemzoea yule bibi yake. Manake amemzoea yule bosi wa kiume na yule bosi wake wa kike, mtu na mkewe, ameshawazoea vizuri. Baada ya kuwa amewazoea vizuri wale mabwana wawili, siku moja akatoka akamfuata yule kijana wake yule, akamfuata yule bibi yake ambaye ni yule mke wa bosi, akamwambia, wewe wajua kwamba huyu mumeo ana mwanamke mwingine nde, na hakuna habari ambayo mwanamke huipenda kama habari ya kuambiwa kwamba kuna mke mwingine, hata kama ya urongo yataiamini, na aweza ukawa rafiki yake sana kwa sababu wampa udaku. Akashangaa, kweli amba kweli mumeo ana mwanamke nje, na hivi amepanga kwamba atamuoa, atamjengea, hata amezaa huko. Hivi ninavyokuambia, huu usiku wa leo atatoka. Atatoka kwenda wapi? Kwenda kwa huyo mwanamke mwingine ninayekwambia. Sasa ili umuweze, leo usiku mnyoe zile ndevu zake chini ya kidevu hapa, mnyoe zile ndevu zake. Akiamka akijishika kidevu, akijikuta amenyolewa, atakuamsha akwambie, mke wangu ninanyolewa hapa, mbona sizioni ndevu zangu? Akikuuliza na wewe utamwambia ulikuwa wamka wendapi? Mzuri, mzuri, sawa sawa. Yule bibi akatafuta kijembe akakiweka mahali pazuri. Mtoto akienda kwa ule bwana sasa, mwambie bwana wangu, wewe wajua mkeo na mwanamume nje? Ana mwanamume? Huyu mkeo ana mwanamume nje, na mpango alionao nkukuua wewe ili aje aishi na huyo mwanamume ndani ya hii nyumba. Ha? Na hakuna habari tusoipenda wanaume kama kuambia wake zetu wana wanaume nje. Ni habari hatuitaki, yaweza ikakukosesha amani kazini au popote unapokuwa na marafiki zako. Alipopewa hii habari akaambiwa, na ukae ukijua huu usiku wa leo ampanga kukuua, kwa hivyo usilale kujisahau. Kule amwambie mwanamke kwamba mume ataamka ende kwa nani? Kwa mwanamke wake. Huku amwambie mume kwamba mke naye ankupangia kukuua ili aolewe na mwanamume mwingine aishi katika hii nyumba. Kwa hiyo kila mmoja amekaa na tahadhari na mwenzake. Mke ajua mme wangu ana mwanamke nje, mume naye ajua kwamba mke wangu ana mwanamume nje. Kwa hiyo sote twategeana. Wamekaa usiku, yule bwana tuambiwa fatanawam, akajifanya kana kwamba amelala, lakini hakulala. Na bibi naye pia amtegea bwana alale ili amnyoe zile ndevu zake. Mefika usiku wa manane, bibi ametoa kijembe chini ya mto ataka kumnyoa yule bwana. Bwana akija akitahamaki hivi amuona bibi ameshika kijembe. Ile habari niliyopewa kwamba atakuniua ndo huyo atakuniua, akamuua yeye.
Akachukua kile kijembe akamkata nacho shingoni, damu zikamwaika, akafa yule bibi. Baada ya wiki familia kina mke ikaja ikaona ile kesi kwamba mume ametuulia binti yetu. Familia kina mke haikukubali, ikamuua na ule kijana. Kwa nini umetulia binti yetu? Ikamuua. Familia kina mume ilipokuja nao pia ona kijana wao ameuliwa, ikawa ni vita kati ya familia mbili sasa. Familia za mke na mume zikawa zapigana, kila moja yasema umenulia mtu wangu, umenulia mtu wangu, wakapigana vita. Asili yao nini? Fitna ambazo zimezalishwa na huyu kijana mdogo. Kwa hiyo fasik, Qur'ani imemuita fasik mwenye kufanya biashara kama hizi. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anapowajilieni mtu na habari, mtu muovu amewajilia na habari, fatabayyanu, zitafuteni ukweli, zibainisheni, ziangalieni. Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawadhuru watu kwa ujinga kisha mkaja mkajuta baada ya kuona ukweli mahali ulipo. Kwa hiyo utaona mtu wa kwanza muovu ambaye Qur'ani imemuita ni muovu ni yule mtongelezaji mwenye kugurisha maneno huku na huku. Qur'ani imemuita mtu huyu ni muovu. Mtu muovu mwingine yoyote mwenye kuikufuru Qur'ani. Qur'ani imempa mwelekeo mwingine, yeye iwafuata mwelekeo mwingine. Huyu Qur'ani imemuita ni mtu muovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema kwenye Qur'ani, walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, na hakika wallahi tumekuteremshia wewe aya za wazi. Wama yakfuru biha, na hawazikufuru aya hizo, illa alfasiqun, isipokuwa watu waovu. Kwa hiyo mtu muovu ni kafiri, manake yakfuru biha, yakfuru biayati llah, yozikufuru aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ikamwambia kwa kile kitendo chake cha ukafiri, huyo ni muovu. Ndugu yangu, kuikufuru Qur'ani mara nyingine si mpaka useme kwamba Qur'ani si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hata yale maisha yako unayoishi yataonesha kwamba wewe waithubutisha na kuiamini Qur'ani, na mara nyingine maisha yako pia yatasema kwamba wewe waipinga Qur'ani. Ikiwa Qur'ani imekupa mwelekeo kadhaa, wewe ukaona huu mwelekeo huu si mwelekeo, ukawa na mwelekeo wako mwingine, umeikufuru Qur'ani. Wama yakfuru biha illa alfasiqun, na hawaikufuru Qur'ani ila watu waovu ndio wenye kuikufuru Qur'ani. Qur'ani yatuambia innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Innamal khamru, hakika si jambo lingine shizi, tembo lile, wal maisiru, kamare, wal azlam, mburuga, wal ansabu wal azlam, masanamu na mburuga, rijsun min amali shaitan, vyote hivi ni uchafu wa shaitan, fajtanibuhu, viepukeni. Sasa Qur'ani ishakwambia tembo ni uchafu, kamare ni uchafu, ibada za kuabudiwa masanamu ni uchafu, kwenda mburugani kwa waganga ni uchafu. Wewe yote haya ukawa yafanya, hata ukawa na kofia kubwa, ukawa na kilemba kirefu kama vile neti, tutakwambia wama yakfuru biha illa alfasiqun, haikufuru Qur'ani ila mtu ambaye ni fasik, muovu, kwa sababu Qur'ani ishakwambia tembo ni uchafu, ukawa linwa wewe. Kamari ni uchafu, ndo mwanzo watezabetika. Kila gambling uko wewe. Mburuga ni uchafu, ndiyo mwanzo wewe. Kila siku watafuta kuku weupe wa wapi, kuku weusi wa wapi, wenda mburugani. Ukiumwa na kito watafuta nani alio kwa sababu ya hichi kito changu kuuma. Basi ukiwa wayafanya yote haya, hata kama waswali swala tano, lakini kwa kuwa aya za Qur'ani sizo zinazokuongoza maisha yako, wama yakfuru biha illa alfasiqun, na hakuna anayezikufuru na kuzipinga aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa mtu muovu mwenye sifa ya uovu katika moyo wake.
Kwa hiyo muovu sampuli ya pili ni mtu mwenye kuipinga Qur'ani, mtu ambaye kwamba hakutukua mwongozo wa Qur'ani, huyu ni mtu muovu. Qur'ani yatuambia tena mtu wa tatu au mtu sampuli ya tatu, waman lam yahkum bima anzala Allah, na yoyote ambaye kwamba hahukumu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha, faulaika humul fasiqun, hao ni waovu. Tuko katika nchi ambayo kwamba haiko katika uongozi wa Kiislamu, lakini twafaa tukae tukiitakidi kwamba kuna hukumu za Kiislamu. Leo mpaka nyurathi zetu, namna tunavyorithishana, baba aweza kufa, watoto wa kike watakapokuja kupewa ile haki ya kidini, wakaambiwa kwamba lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, mwanamke akitoa kimoja mwanamume hutoa viwili mfano wake. Mwanamke akapinga hilo, akaona ni dhulma amefanyiwa, akatukua huu urathi katika mahakama za Kiislamu, akaziondoa zile sheria akazipeleka katika hukumu nyingine ambazo kwamba si za Kiislamu. Kule ikifika ikawa ni usawa, vitu sita mko watatu, kila mmoja viwili viwili, viko nane mko wanne, kila mmoja viwili viwili, vikagawanywa namna hiyo. Hakukugawanywa namna sheria ya Kiislamu isemavyo. Kisha yule mtoto wa kike akasema, hapa nimeiridhia hii hukumu. Kwa kuipinga Qur'ani akaridhia hukumu nyingine. Waman lam yahkum bima anzala Allah, na yoyote ambaye kwamba hahukumu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha, faulaika humul fasiquna, hao ni waovu. Qur'ani yatuambia yoyote ambaye kwamba haziridhii hukumu za dini, huyo ni mtu muovu. Kwa hiyo usimsubiri mtu mpaka umuone haswali ndio umuite muovu. Usimsubiri mtu awe hafungi ndio umwambie huyu ni muovu. Yako mambo mengine ambayo kwamba yatatufanya sisi tumtambue huyu mtu ni muovu akiwa atajipamba nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia kwenye Qur'ani, nasullaha fanasiyahum, walimsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mola nao akawasahau. Huna habari na Mwenyezi Mungu wewe ela wakati wa dhiki, basi na Mola naye hakukumbuki, ela yuwakutaka ule wakati una raha ndio umkumbuke naye akukumbuke. Taarraf ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shidda. Mtume atuambia jipeleke kwa Mwenyezi Mungu wakati una raha, ndio Mola naye atakukumbuka wakati una dhiki. Sio wakati una raha msikiti kwako ni mwiko huuoni, lakini wakati wewe sasa mambo yamekuwa vibaya, mambo si mazuri, umefutwa kazi, mke amekukimbia, watoto wameanza kukutolea ujeuri, ndio ustadhi ndo untilie dua. Nasullaha, wamemsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala, fanasiyahum, Mola nao pia akawasahau. Innal munafiqina, hakika wanafiki, manake wenye sifa ya kumsahau Mola huwa ni wanafiki. Kwa hiyo innal munafiqina, hakika hao wanafiki wenye sifa ya kumsahau Mola Subhanahu wa Ta'ala, humul fasiquna, ni waovu hao. Mtu asiyemtambua Mwenyezi Mungu ni muovu huyo. Faanzalna ala alladhina dhalamu rijzan minas samaa bima kanu yafsukun, Mwenyezi Mungu kuna watu waliwaadhibu kwa sababu ya uovu waliokuwa nao, akawateremshia adhabu kutoka mbinguni, bima kanu yafsukun, kwa sababu ya ule uovu waliokuwa nao, Mola Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia adhabu kutoka mbinguni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikatazwa kuwaswalia wanafiki kwa sababu ya nifaq, na tuambiwe ayatul munafiqi thalath, dalili za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, akizungumza mpaka atie urongo, huyo ni mnafiki. Hata ukamuona ni kiongozi labda wa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kuwa akizungumza mpaka atie urongo ni mnafiki. Wa idha wa'ada akhlafa, anapoahidi hupinga. Kesho bwana nipigie, nitakufanyia ile jambo. Akipiga kesho hushiki tena simu, humtafuti, umepeana ahadi kisha ukaenda kinyume na ahadi yako. Ni dalili za nifaq, dalili za unafiki. Wa idha tumina khana, na wakati ameaminiwa yeye hufanya khiana. Tumekuamini, tumekupa senti zetu tuwekee, Tumekupa mali yetu tuhifadhie, wewe ndio ukaona ndio wakati wa kuzitafuna mali vizuri. Na ni wangapi ambao kwamba hulia ndugu zangu wanaokuwa nje? Mtu amekwenda zake nje yupata tabu, labda ni binti au ni mtoto wa kiume, akakuamini wewe ndugu yake, labda huku mkubwa, kakangu, pesa na kutumia hiyo, nunulie kiwanja, pesa na kutumia hiyo, nunulie labda pikipiki ifanye kazi isaidie nyumbani, pesa na kutumia ndugu yangu hiyo, wanangu waangalie vizuri. Wewe ukitumiwa wala, ukitumiwa wala, ukitumiwa wala, kesho kutwa kaka yuarudi, atashuka na ndege Jumanne, wewe ndiyo mwanzo, labda simu utazima na usionekane mtaani mpaka siku atakaporudi. Au akija iwe wampeleka huku kimtoa huku, mali yako ilikuwa hivi, mara senti zilikuwa hivi, nilifanya jambo fulani, kaka uliniambia nyumba ushanijengea iko wapi? Au usijali, nyumba ipo, nipeleke nikaione. Wewe usijali, nitakupigia simu kesho. Wa idha tumina khana, mnafiki akiaminiwa yeye hufanya khiana. Basi hawa watu sampuli hii ni wanafiki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimkataza kuwaswalia, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usiwaswalie yoyote atakayekufa katika wanafiki. Wala taqum ala qabri, hata kaburini pia usisimame. Sio usiswali kisha ondokazike, la, usiswali na kaburini pia usihudhurie. Innahum kafaru billahi wa rasulih, hao wamemkufuru Mola subhanahu wa ta'ala na wamemkufuru mtume wake. Wamatu wa hum kafirun, na wamekufa hali ya kuwa ni makafiri, wale ambao kwamba ni mafasiq, humul fasiqun, innal munafiqina humul fasiquna, ndio hawa ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama yuwakatazwa kuwaswalia na yuwakatazwa kusimama kwenye makaburi yao wakati wanazikwa. Jambo lingine ambalo litamfanya mtu kuwa muovu, angalia Mwenyezi Mungu asemaje, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, msile vitindo ambavyo kwamba havikutajiwa majina ya Mwenyezi Mungu. Sisi hutinda kisheria, mnyama umwelekeze kibla, kisha upige takbir na useme bismillahi Allahu akbar, umtinde ule mnyama. Yule amemtukwa mnyama msongonyoa, amemkata tukitwa, au ametinda mwanamke, kisha ukaletewa wewe mboga na ukajua kwamba alotinda pale nyumbani mwanamke si mwanamume, ametindwa hakutajiwa Mola, na wewe ukaletewa kiteweo ukala. Unapokula hicho kiteweo, wa innahu la fisq, kula vitu ambavyo kwamba havikutajwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani yatuambia innahu la fisq, ni uovu huo. Hufai kula kitu ambacho kwamba hakikuchinjwa na Muislamu, hakikutajiwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almunafiquna walmunafiqat, wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, ba'dhuhum min ba'd, wote kwa wote, baadhi yao kwa wengine. Ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, wanaamrishana uovu, wanakatazana mema. Wayaqbidhuna aydihim nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Mwenyezi Mungu akiwazungumzia wanafiki asema hawa ni watu waovu. Ndugu zangu, jambo la mwisho, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni katika masala yanayoongeza iman na yanayoifanya imani ya mtu ikawa madhubuti. Ukitompenda Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani yasema qul in kana abaukum, sema Muhammad, ikiwa baba zenu nyinyi, wa abnaukum, na vijana wenu nyinyi, wa ikhwanukum, na ndugu zenu nyinyi, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali mnazozituma nyinyi, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambazo kwamba mwachelea kudoda biashara hizo kuharibika, wa masakinu tardaunaha, na majumba ambayo kwamba mwayapenda mkiyaona namna mnavyoyajenga, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulih, ikiwa vyote hivi ndivyo vinavyopendekeza kwenu kuliko Mungu na mtumi, wa jihadin fi sabilillah, na jihad katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema fatarabbasu, ngojeni, subirini, hatta yati Allahu biamri, mpaka Mwenyezi Mungu alete jambo lake.
Kisha mwisho wa aya Mwenyezi Mungu akasema wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu haongozi watu waovu. Manake mwenye kumpenda mtoto wake zaidi kuliko mtumi ni muovu kwa nasu ya Qur'ani. Mwenye kupenda mkewe zaidi kuliko mtumi na Mwenyezi Mungu kwa nasu ya Qur'ani, huyu ni mtu muovu. Mwenye kupenda biashara yake kuliko Mungu na mtumi anavyompenda, huyo ni mtu muovu kwa nasu ya Qur'ani. Yataka vitu vyote hivi, watoto wake, mali, majumba, biashara, zote hizi zije baada ya Mungu na mtumi. Ama unavyopitanguliza hivi ukasema kwanza mwanangu, kwanza mke wangu, kwanza ndugu zangu, kwanza jamaa zangu, kwanza biashara yangu, kwanza nyumba yangu, alafu Mungu na mtume baadaye, kwa nasu ya Qur'ani, wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu haongozi watu waovu. Kwa hiyo mpaka umpende Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibbullaha bima yaghdukum min ni'amihi, Mtume asema mpendeni Mwenyezi Mungu kwa zile neema anazowaneemesheni. Wahibbuni fi hubbillah, na munipende mimi katika lile penzi la kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahibbu ahla baiti fi hubbi, na muwapende jamaa zangu katika kule kunipenda mimi. Sasa ikiwa wewe unachokipenda si Mungu na mtumi, basi kaa ukijua kwamba Allahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu haongozi watu waovu, wenye kutanguliza watoto, wenye kutanguliza wake, wenye kutanguliza biashara, wenye kutanguliza nyumba, wenye kutanguliza kila wanachokitanguliza, kisha baada ya kutanguliza hivyo ndiyo baadaye Mungu na mtumi. Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia sibabul muslimi fusuqun, kumtukana muislamu mwenzako ni uovu. Manake huwa alkhuruju anil milla, watoka wewe katika milla. Huwa alkhuruju anit taa, watoka wewe katika taa ya Mola subhanahu wa ta'ala, kule kumtukana ndugu yako muislamu. Hadithi yatuambia sibabul muslimi fusuqun, kumtukana ndugu yako muislamu ni uovu. Wa qitaluhu kufrun, na kumpiga vita ni ukafiri haswa. Ni ndugu wangapi leo hawazungumzi? Na ukitafuta wasichozungumza labda ni kitu twevu sana, labda ni wake ndo wamewakosanisha, labda ni watoto, huyu alimpiga mtoto wa mwenzake basi wakakosana, sababu wewe ulimpiga mwanangu. Wewe ukimwona mke wangu wamwangalia, sasa anaangalia mbele na yeye ampita mbele nsione. Ni ndugu wangapi wameteta? Na ukifuatilia sababu, labda ni sababu twevu changa ya kitoto isiyoeleweka. Basi sibabu almuslimi fusuqun, ndugu yangu, kumtukana mwenzako Muislamu ni uovu. Usimtukane Muislamu, haifai. Saidina Ali Zainul Abidin alikuwa amekaa, bwana mmoja akaja akawa anamtusi. Kila akimtusi Saidina Ali humwambia rahimakallah, Mola akurahamu, Mola akuongoze. Kila anavomtukana yule bwana, Saidina Ali Zainul Abidin humwambia Mola akurahamu wewe, Mola akuongoze. Mwisho mwa bwana waliokuwa karibu mwambia, ayuha al-imam, huyu bwana wewe wakutukana, lakini wewe msifu mvipi? Saidina Ali Zainul Abidin akamwambia kullun yunfiqu bima indah, kila mmoja hutoa kile alichokuwa nacho. Yeye ana matusi, watayatoe. Sisi kwetu Waislamu ni rahma, sisi kwetu Waislamu ni amani, tumpe amani. Anayekutukana msifu. Ikiwa hutopata kitu kwake, hutokosa kitu kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Isna'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi, fanya wema panapofaa kufanywa wema na pasipofaa kufanya wema pia fanya wema. Fa in sadafa ahlahu fahuwa ahluhu, pakipata mahali pa wema ndiyo mahali pake. Wa in lam yusadif ahlahu fa anta ahluhu, isipopata mahali pa wema limbukeni hajui wema, basi wewe Mwenyezi Mungu hukulipa mara mbili ujira wako. Basi ndugu zangu, aya ni nyingi ambazo kwamba zatubainishia watu waovu ni kina nani. Tumependa kuyazungumza haya ili tujiepushe na sifa zenye kututia katika uovu. Twaweza kuwa twaswali, twafunga, twafanya kila sampuli ya ibada, lakini tukawa tuna vijitabia tabia fulani twajipamba nazo Vitabia hivyo vikawa Qur'ani itatunukuu kama waovu kulingamana na tabia tutakavyokuwa twajipamba nazo. Tujiepushe, mimi, wewe na mwingine yoyote ambaye kwamba yotusikia na yotuona, tujiepushe na tabia ambazo kwamba zitatufanya sisi tuitwe waovu wakati twaonekana tuwema. Waweza kuwa waonekana ni mwema, lakini inda Allahi ukawa ni fasik, ni muovu, waliyadhu billah. Na waweza kuwa waonekana duniani hapa ni muovu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ukawa ni mtu mwema sana, na ikawa wengine wafaa kupigiwa mfano kwa wema wako uliokuwa nao. Kwa tujipambeni kwa wema. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.